Endelee.
Jina langu naitwa Erasto Charles Irenge. Nilikuja kurudisha pingamizi la kukatwa katika ugombeaji wa ujumbe wa serikali ya mtaa wa Msingo.
Ndio, wewe ulikatwa kwa ajili ya jambo gani?
Nilikatwa kwa ajili ya kujaza kwamba mimi ni mjasiriamali.
Sawa. Kwa hiyo pingamizi lako ulivyolileta lina umeelezeaje? Unaweza ukaelezea kidogo?
Nimelielezea
Ndio.
utambulisho wa ujasiriamali kisheria ukoje.
Ndio. Kwa hiyo wewe unadhani kwamba unaweza ukateuliwa baada ya kuleta hiyo pingamizi lako kwenye serikali, unadhani unaweza ukateuliwa?
Wasipofanya dhuluma ni lazima nitateuliwa kwa sababu ujasiriamali inatambulika kisheria. Ujasiriamali unatambulika kisheria.
Na kwa hiyo umewaletea vielelezo vya ujasiriamali.
Nimewaletea.
Sawa. Una lolote la kuambia labda watazamaji wa Bukoli?
Mimi jambo la kuwaeleza wananchi ni kwamba tuchague upinzani sasa hivi ili tulete mabadiliko katika nchi yetu. Maanake nchi imekuwa ni ya watu wachache sasa hivi.
Na endapo kwa nafasi yako hiyo ambayo unagombea ya ujumbe, endapo kama hutoteuliwa, manake nafasi mojawapo ya unayegombea ujumbe itapita bila kupingwa. Unadhani nini utafanya? Manake nimeona wengine wanasema watahakikisha wanahamasisha kura za hapana. Wewe kwako ikoje kuhusiana na hilo la kura za hapana?
Mimi kama watalazimisha kunikata, mimi nitasaidia wenzangu ambao wameteuliwa ili kuwaelimisha wananchi nini faida ya upinzani kwenda kuchukua mtaa au kuchukua serikali za mitaa nyingi iwezekanavyo ili tufanye mabadiliko katika nchi yetu.
Sawa, asante.